Mjambo watu wangu, mimi ni Samuel Sane hapa. Nashukuru majirani wetu wa Baboon Crescent Kibiko kuelekea njia ya Chavara School, na wale mnakumbuka Julai mwaka huu kuna basi ya shule ambayo ilianguka na kutoka shule ya Chavara. Nakumbuka vizuri nilikuwa nchi ya India, nikaona hiyo video na nikaumia moyo sana. Na niliporudi Kenya nikashikana na marafiki zangu kutoka Kibiko, tukashikana, tukatafuta wanaume ambao watagonga yale mawe ambao walikuwa yanasababisha hatari kwa magari yetu na pia mabasi ya shule sana sana. Na mimi nataka kuambia jambo moja ambalo liko hapa na liko kwenye moyo wangu. Maumbile yangu mimi sio wa kungoja. Na tukikaa ama tuishi na wewe utajua mimi sijui kungojea. So much waiting ambayo haisaidii mimi siwezi. Na ni maumbile yangu. Na ninafurahia kwa sababu Mungu aliniumba vile kuondoa hatari. Sipendi kuona ama kujibizana ama kuongea mengi ilhali nina uwezo wa kufanya jambo. Wacha niwahakikishia kwamba mimi Samuel Sane, niwe naomba kura ama siombi kura, kusaidia watu wangu nayo hiyo ni lazima. Na mimi huomba maombi yangu makuu kwa Mungu anisaidie niwe baraka kwa watu wengi, anipe hekima ya kusuluhisha na kutatua mambo. Na mimi kawaida yangu mimi huamini na Mungu hunipa kibali na Mungu hunipa uwezo na hekima. Nashukuru wengi tumejadiliana leo. Tulikuwa na wengi pale kwa barabara na nimefurahi kuwajua wengi wenu na angalau barabara sasa inapitika. Nashukuru wale wamenipa support, moral support. Nimeshukuru. May God bless you so much. Asante sana. Na mimi wacha niwaambie, hakuna hatari nitaona ninyamazie. Na Mungu atanipa njia na suluhu niweze kusuluhisha lile jambo na liwe la faida kwa watu wetu. Mkifuatilia kwenye mitandao mtapata mengi nimeyafanya ya kuzuia hatari ambayo inaweza tudhuru sisi. Wengi wamefuata, wameona kuna mabarabara kama Kiserian Hill pale, nimefuata mpaka kwa DG na tayari ashatuma team ambayo itakuja kusuluhisha potholes na kuweka climbing lane. Magadi Road ambayo ilikuwa na potholes mbaya sana, nashukuru DG wa Kenha ametumana contractor ako ground. Kwa hivyo hata hii ya Chavara na barabara zingine nyingi Kajiado West, mahali mimi ni mzaliwa, panapo uwezo ambao Mungu atanipa, mimi nitasaidia kuondoa hatari bila kuangalia mwenzangu. Wenye wataona inafaa wanisupport, nitashukuru sana na Mungu atazidi kuwabariki. Na mimi wacha niwaambie jambo moja, sio mambo na kuomba kura. Ni vizuri mjue, yes, ninasimama Kajiado West MP, lakini ushawishi ninao kwa moyo wangu ni huu ya kwamba ninapotenda wema, naye Mungu ananizidishia na ananibariki na ananipa hekima zaidi na hata mali. Na hii nitazidi kuifanya bila kuogopa, bila kujali, bila wasiwasi, kwa maana Mungu ataniwezesha. Na sio Kibiko pekee, sio Kiserian pekee, popote pale kutahitajika msaada wangu, nitakuwa mstari wa kwanza kutenda wema. Mengine namwachia Mungu, tunasema tenda wema, nenda zako, naye Bwana anakubariki. And my desire and my wish and my priority is to make sure Kajiado West is safe. Nimekumbuka kuna wakati nilienda Nairobi, pale Uhuru Highway, pale Expressway imewekwa Kenyatta Avenue, Nikapata a leaning concrete pole ambayo ilikuwa hatari. Ilibidi ning'ang'ane, nikatafuta ofisi ambayo ingesuluhisha kusimamisha hiyo pole inavyofaa ama kuing'oa kabisa. Nilienda kwa county government Nairobi, hawakuweza kunisaidia, but Kenha walitumana na Kenya Power walitumana na wakasaidia. Kwa hivyo mimi, for safety purposes, I'll be number one. And let me assure you, I'll be number one for safety of my people in Kenya, in Kajiado West, popote pale I'll be number one. Sina mengi ya kusema ila nawatakia baraka na jioni njema. God bless you.
You are high class, we have time for you. Hold on, we have time for you. Classy, we have time for you. We have time for you.